Amen, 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 amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Nimeona nikuletee vitu vinne ambavyo mwanadamu kapewa aviamulie yeye, wala Mungu amemkabidhi mwanadamu avitumie. Kwenye klipu iliyopita hapo nimesema bili ambazo Mungu analipa kwa mwanadamu ziko kama bili kama 17 hivi. Nimetaja tu kwa ufupi, wewe utazifahamu hizo bili, namna ambavyo anatulipa, namna Mungu anavyotupenda. Ukisikia upendo wa Mungu basi ni hayo mambo kati ya hayo. Lakini nimeona niongeze hapa mambo manne ambayo Mungu amemkabidhi mwanadamu wala hataingilia kwayo, japokuwa anaweza akashauri. Nitasoma kitabu hapa, kitabu cha Agano la Kale, kinaitwa kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 14 na 15. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mstari wa 15. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ya baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, yaani ng'ambo ya mto kwenye maisha hayo ya dhambi, au ni miungu wale wa Amori, miungu ya watu, au ni Mungu mwenyewe. Lakini mimi, Yoshua anasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hayo tu, samahani imecheza kamera. Kwa hayo tu ni kwamba Mungu anaonyesha kwamba kuna mambo ambayo ametupatia uwezo. Namba moja, uwezo wa kuchagua. Uwezo wa kuchagua maana yake uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Mungu amempa mwanadamu yoyote, ana uwezo wa kufanya maamuzi. Ana uwezo wa kufanya maamuzi. Anaweza kufanya maamuzi kwamba namfuata Mungu au namkataa, nampenda simpendi. Na Mungu hata usipomwambia nampenda au simpenda, na kujua kwa namna unavyonia, nia ni kile unachokiwaza kila siku, namna unavyopanga na kupangalua. Ila kiutaratibu na kuwa Mungu yupo na wewe, kwa sababu hii pumzi hii kwenye taarifa kwenye Zaburi sehemu fulani anasema pumzi ya mwanadamu hupeleka taarifa kwa Mungu. Ndio maana mimi nina logo bango fulani nimelitengeneza 2022, nilisema hivi: Mungu ni wema unaoendelea hata kama mtu hataki kuutambua. Maana huo wema wa Mungu mtu hata kama hataki kuutambua, ile pumzi ya mwanadamu ya uhai iliyoko ndani yake inatoa taarifa kwa Mungu kwamba nawaza hili, napanga hili, eti unapanga kwa siri. Unaangalia video mtandaoni za ngono kwa siri. Mungu anakuona huko, anakuona. Hata kabla hujapanga kwenda huko, anaangalia unachokiwaza, taarifa inaenda kwa Mungu kule, anajua fulani anawaza hiki, fulani anawaza hivi, anaongea ujinga au anaongea upuuzi, anaongea jambo la maana hili. Kwa hiyo uwezo wa kufanya mawazo, kufanya maamuzi, huo ni uwezo ambao Mungu amempa mtu aamue. Anasema chagueni mtakayemtumikia. Kwa hiyo una uwezo wa kuchagua. Una uwezo wa kuchagua. Una uwezo wa kufanyaje? Wa kuchagua. Mradi ujue unachokichagua, hakuna utakayemlilia yatakayotokea tu. Ndio maana usiamue vitu kwa kupelekeshwa na watu, bali uamue kwa sababu umeona, umeamua kweli. Kwa sababu kuna ile ya kwenda kwa kinyongo. Kama wanafunzi wanasema naenda shule, naenda shule kwa sababu mzazi wake ana hela nini, amemwamlia kwenda shule. Mtoto kule anasubiria mzazi amelipa kila kitu, anaenda kule mtoto anajifanya anasoma, kumbe hasomi, anamwambia baba tumie matumizi, si tuma nini, si tuma nini. Mwisho wa siku nakuta mzazi anakula hasara, anakula hasara, au huyo mtu anafanya mambo ya ajabu, anajiunga na makundi ya ajabu, anajiunga na tabia mbaya. Mwisho wa siku baba anakula hasara, na baba akishaona amekula hasara, anaingia kwenye hasira na uchungu, anajinyonga au anajiua au anaanza kuugua. Kwa nini? Mtoto alimfanyia maamuzi mtoto huyo ambaye tayari amekuwa. Kwa mimi nazungumza kwa wale ambao wanajielewa tayari anachokifanya. Na kuna wazazi wameugua mpaka wanateseka sana kwa sababu walimwazia mtoto vizuri, kumbe mtoto mwenyewe ana mpango, mtoto kamliza mzazi wake. Okay, twende. Jambo la kwanza ni maamuzi. Jambo la pili ambalo Mungu amempa mtu ni jambo la ibada. Kila mtu amepewa uwezo wa kufanya ibada. Kila mtu amepewa uwezo wa kufanya ibada. Utake usitake, ibada utafanya. Kuna kitu tu utakuwa jirani nacho kuliko vingine vyote. Yaani kama sio una kamzee fulani kamheshimiwa ka Mungu, ukiamka asubuhi lazima ukategemee. Yaani mambo yote yakikwama, mambo yote yakiparaganyika, yakivurugika, utarudi kutaja haka. Kwa hiyo uwezo wa kufanya ibada. Ibada ni kitu ambacho utake usitake. Uende kanisani usiende, uende msikitini usiende. Kuna sehemu tu unategemea kwa mganga fulani, kwa mchawi fulani, mizimu fulani, tunguli fulani. Jambo la tatu, uwezo wa kufikiri. Mungu ametupa uwezo wa kufikiria na kuwaza wa hali ya juu sana. Unaweza kuwa unaongea na mtu, unapanga na mtu, unaratibu mambo na mtu, alafu yule mtu unachoongea na yeye anafikiria kingine. Unawaza hiki, yeye anafikiria hiki. Unamwambia hiki, yeye akili zake amezihamisha, amezipeleka sehemu nyingine. Kwa uwezo wa kufikiria, Mungu ametutengenezea maajabu. Huo wimbo niweweka hapo, Mungu ametenda maajabu, siwezi kueleza namna alivyotutengeneza, namna alivyotusuka, namna alivyotuumba, namna alivyoniumba mimi na wewe. Uwezo wa kufanya maamuzi, kuamua afanye jambo jema au baya. Usio sasa, nimeamua nifanye kwa ajili ya huyu nimsaidie. Kuna mtu mmoja alisema mtu fulani aliamua kwa ajili ya kumsaidia mwingine, alafu akafanya mambo ya tabia mbaya, akaharibikiwa. Hapo huwezi kusema nilifanya niharibikiwa kwa sababu ya kutaka kumsaidia fulani. Ukupiga hesabu sawa sawa. Kwa hiyo jambo la ibada. Jambo la tatu tusema jambo la kufikiri, uwezo wa kufikiri. Uwezo wa kufikiri kwa kweli ni jambo ambalo la ajabu sana. Vitu ambavyo huwezi kufikiria namna unaweza kufikiri. Mtu anaweza akakufanyia lolote, lakini hawezi kubadilisha namna unavyofikiri. Anaweza akakushawishi kwa matendo na maneno, lakini kama wewe lengo lako unafikiria vingine, mtu huyo hawezi kufuata. Jambo la mwisho, jambo la maombi. Manake utaratibu wa kufanya mawasiliano na kilicho cha kikuu kuliko vingine. Mwanadamu amewekea utaratibu wa kumwomba Mungu, atake sitaki anaombaga Mungu. Hata kutafakari unasema, I say mama yangu yule anaumwa. Tumeona fulani jirani yetu pale anaumwa. Mungu amsaidie. Yale ni maombi yale. Unamjadili mtu afu unasema mwe, ningekuwa na uwezo ningemsaidia. Yale ni maombi. Kwa hiyo maombi au mawasiliano kutaka, yani maana mtu anasema Mungu amsaidie, maana yake nimefika mwisho, sina uwezo, lakini basi aliyemuumba, aliyemleta duniani basi amwezeshe. Kama kuna kitu unaweza kufanya, umepeleka hela, umepeleka nini, umepeleka hospitalini, umefanya nini, umefanya, lakini unafika mahali unasema hela zimegonga mwamba, utajiri umegonga mwamba, vyeo vimegonga mwamba, uheshimiwa umegonga mwamba, maamuzi yamegonga mwamba. Mungu nakuhitaji tu uhusike katika hili. Mungu akubariki. Hagai Kamsamba City. Nilikuwa nasema maamuzi, mambo manne ambayo Mungu ametupatia: maamuzi, uwezo wa kufikiri na kuwaza, ibada pamoja na maombi. Mungu akubariki. Unaweza kuwa unatukanwa huku na huku, unatamka matusi, huku unatamka ujinga, huku anakujadili vibaya, huku anakujadili kama najadili vibaya nimekosea, mimi nadhani nitakuwa nijirekebishe tu, lakini huku wanajadili ujinga, huku wanajadili nini, wanakusema, wanakutukana, wanakusengenya, vyovyote vile unaweza ukawa bado unafanya maombi, maombi yanaendelea, huku unawaza vingine, huku unafanya maamuzi mengine, huku unafikiria vingine, huku ibada inaendelea. Hiyo haina shida kabisa. You can run four things at the same time. Unaweza ukaendesha mambo manne kwa wakati mmoja, ukawa unafanya ibada at the same time, ukawa unafanya maombi wakati huo, ukawa unafikiria na kuwaza wakati huo, na ukawa unafanya maamuzi hapo hapo. Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen.